Mambo vipi, karibu tena kwenye Washa Data hapa Lokoma TV. Mimi naitwa The Perfect KM Sara Makini. Kama bado hujasubscribe, basi fanya usubscribe sasa hivi and turn on notification ili uwe wa kwanza kupata kila update zote, ma interview na habari zote kupitia Lokoma TV. Na kama bado hujatembelea kwenye mitandao ya kijamii pale, ingia Instagram, tunatumia kama Lokoma TV underscore. Mimi naitwa Eddie Perfect, Instagram inapatikana kama Eddie Perfect underscore. Sasa miongoni mwa story ambazo nimekusogezea leo hii hapa kutokea kwenye Washa Data na timu Washa Data, tumeweza kukutolea story ambayo inamhusu Alikiba akiwa studio. Ni mambo gani Alikiba anafanya akiwa studio, ugomvi fulani fulani ambao unatokea sometime. Tunajua kwamba ngoma ili ikamilike kunatokeaga vimbwanga vingi sana. Sisi tunakuja tu kupokea kwamba hii ngoma ni kali, na comment zinakuwa tofauti tofauti kwamba hii ngoma imezingua au hii ngoma hii ni kali au hii ngoma ni ya kawaida, lakini hatujui vitu gani ama maswaibu gani ambayo wasanii wanapitia wakiwa studio. Sasa miongoni mwa ngoma ambayo kidogo ilikuwa na utata na maswaibu mengi sana ni hii hapa ngoma ya Alikiba Mahaba. Ngoja nikuonyeshe miongoni mwa vitu ambavyo kidogo vilikuwa ni changamoto kwenye kurekodi hii ngoma ya Mahaba ya Alikiba. Unajua kama unavyojua kuwa Alikiba ni mtu fulani ambaye anauelewa mziki vizuri sana na anajua kitu kizuri ni kitu gani na anajua mashabiki zake wanahitaji kitu gani. Sasa kwenye hii ngoma ya Mahaba walikuwa studio na Yogo, na Alikiba kama unavyojua kuwa ni mtata, akitaka kitu chake ametaka. Hebu kwanza icheki hii video kwanza, ambapo Alikiba alikuwa anaongea na Yogo na Yogo kama anabisha. Tunajua kuwa maproducer wengi wakutana na wasanii wakubwa kidogo inakuwa ni changamoto kwenye zile comment kwamba hapa hii ni mbaya au hapa itoa, kidogo inakuwa ni changamoto kwa sababu tunaamini ama wanaamini kwamba ni msanii mkubwa anaelewa anachokifanya. Kwa Yogo kidogo ilikuwa ni tofauti na aliweza kumbishia Alikiba kwamba hii ngoma ifike sehemu yoyote, yani design fulani kama anamcrush kwamba sio kitu unachofanya ama design fulani. Check kwanza hii video na Alikiba alivyokuwa anamjibu. Cheki kwanza hii video ambao walikuwa wanatengeneza ngoma ya Mahaba wakiwa studio, Yogo na Alikiba, Ali K King.
Yeah. Ha?
I need another take.
Haijaingia?
Naomba take nyingine.
Yaani hata nikipiga teki nyingine ndio ile ile. Yaani ile ninayo yani, nimeishi nayo. Unataka nipige melody tofauti tofauti bado? Nayo muda mrefu mimi nakwambia nakuhakikishia Yogo, ukiona hii nyimbo mbaya unanidai nyumba.
Kwa nini unajua? Na?
Unanidai nyumba.
Kwa nini unaweza kusema kwamba kudai hela nyumba?
Kwa sababu ni trust.
Kwani ni point yangu ni kwamba wewe tayari una hii melody. Mimi imani yangu una uwezo wa kuniofa melody nyingine.
Of course yes.
Sijui unanielewa?
Yes. Lakini yes.
Imani yangu ni kwamba una uwezo wa kuniofa melody nyingine. Sasa usinilimit.
Lakini sasa nisha structure nyimbo. Siku limit.
Nataka unipe kitu kingine nisikie, nifanye comparison.
Kwa sababu utani distract Yogo na kujua.
Sasa hapo utakuwa umenielewa vizuri ni kitu gani ambacho nilikuwa namaanisha. Hapo unaona kama kuna ubishi ambao ulikuwa ukiendelea kati ya Alikiba na Yogo. Kama tunavyojua, Yogo ni bonge moja la producer na mara nyingi sana amekuwa akimtengenezea sana Alikiba ngoma zake na ngoma zake nyingi zimekuwa hits. Sasa kwenye hii Mahaba kidogo ilikuwa na changamoto, kama Yogo alikuwa anaona kama so hit song na Alikiba alikuwa anaendelea kumsisitiza kwamba utakuja kuniambia lazima itakuwa hit song. Kwa design fulani kwamba studio kuna kuwaga kuna vitu vingi, lakini sisi mashabiki ama mashabiki wengi tunakuwaga tu tunatoa comment ambazo pengine tunaona kwa sababu kitu ambacho kishatufikia. Hii ni Washa Data, nimeona nikusogezee hii, pengine labda hujakutana nao sehemu nyingine. Mimi ni The Perfect KM Sela Makini, tukutane next time. Bye bye.